Sehemu za ibada wapewe, ndio maana wema. Kwa hivyo wasije wakanyimwa aina yoyote. Watawasui fihi, maanake ni hii ni uwanja mpana. Kwa hivyo Waislamu wanapoishi katika sehemu ambayo watakuwa sio Waislamu wapo na ambao watu hawa ambao si maadui wala hawana njama za kutunyang'anya ardhi zetu wala kutufukuza sisi wakabaki wao, ni jukumu letu sisi kufanya nini? Kuwafanyia al-adl au albir wa alqist. Fahuwa amrun fawqa al-adli. Sheikh anasema basi hili ni jambo ambalo ni juu ya uadilifu, yani limekwenda juu zaidi kuliko uadilifu. Wa hiya alkalimatu allati yu'baru biha almuslimuna an awjubi alhuquq albashariyati alayhim wa dhalika birru alwalidain. Kama nilivyotangulia kusema kwamba ni neno bir hapa ni katika misamiati ambayo kwa Waislamu yakitumika yanazungumza aujabi alhuquq albashariyya, yanazungumza yani haki za binadamu ambazo ni za lazima kabisa. Haki za binadamu za lazima kabisa ndio unatumika msamiati wa albir. Wa inma qulna anna alaya raghabat fi dhalika liqawlihi ta'ala inna Allaha yuhibbul muqsitin. Na ndio sasa kwa hakika hii aya mwisho imemalizia kufanya ni targhib, maanake watu kuwaraghibisha zaidi na kuwahimiza hasa kwamba Mwenyezi Mungu awapenda watu ambao waadilifu. Walmu'minu yas'a daiman ila tahqiqi ma yuhibbuhu Allah, na siku zote iwe ni shime kwa mwanadamu au Muislamu kwamba afanye mambo ambayo yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Wala yanfi maana at-targhib wat-talab fi al-aya inma ja'at bilafdh la yanhakum. Lakini vile vile Sheikh anasema tutizame huu uslubi uliotumika hapa. Mwenyezi Mungu anasema, hajasema amarakum, amekuamrisheni au la, lakini Mwenyezi Mungu kaja na kaanza na uslubi la yanhakum, hakukatazeni nini. Kuna mantiki gani katika hadha at-ta'bir? Qasdun bihi au qusida, sorry, hadha at-ta'bir qusida bihi nafyu ma kana aliqan bil adhhan. Sema uslubi huu shekhe unamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu kaja kufuta yale mambo, zile misconception ambazo zilikuwa katika vichwa vya watu. Unafahamu, kwa sababu katika vichwa vya watu wama yazal shekhe, na mpaka sasa hivi kuna watu wengi katika kipindi kile zilipokuwa zikishuka hizi aya katika mujtamaa wa Madina, ni kwamba kulikuwa kuna uadui takriban kwa Waislamu na wasio kwa Waislamu. Kwa hivyo watu wa kipindi kile wakaona kwamba la, madhali hawa ni Mayahudi, Manasara, Wakristo, washirikina wa Maka na nini, hawafai kufanywa wema kwa sababu wametufanya uadui wa hali ya juu. Kuna wale walifanya uadui hawafai, lakini pia wakajaribu kugeneralize labda, na kuna wengine wana misconception mpaka sasa. Sema Sheikh, wala yazal wama yazal. Kuna wengine mpaka sasa wanahisi kwamba mtu asiyekuwa Muislamu hapaswi kufanywa wema, kwa maana kukirimiwa, kupewa haki zake za msingi kama ni raia au kupata yote mahitaji ambayo ya lazima hafai, kwa sababu kwa kisingizio tu kwamba yeye si Muislamu. Lakini aya na Qur'ani inapingana na hii. Innal mukhalifa fi dini la yastahiqu birran wala qistan. Kuna watu wana misconception kwamba mtu aliyokuwa si Muislamu kama al-mukhalif fi dini hastahiki wema wala uadilifu wala mawaddatan wala husna ashara, yani hata hastahiki kupendwa wala kukwamiliwa wala kuishi naye kwa wema, asipewe haki zake. Fabayyana Allahu ta'ala annahu la yanha almu'minina an dhalika ma'a kulli almukhalifina lahu. Kwa hivyo hizi aya zimekuja clear cut kuonyesha waumini kwamba hayo mambo sio mambo ambayo Uislamu ina uphold. Japo kuwa mtu mmepingana kidini, lakini aya zinasema kwamba la yanhakum, Mungu hakukatazeni, ni katika wema, bal ma'al muharibina lahum aladina alayhi, lakini anakukatazeni kwa nani? Wale ambao almuharibin. Almuharibina manake hawa ni maadui ambao wa harb, manake vita. Kuna watu tunafahamu wanakuja katika maeneo ya Kiislamu. Tujalie mfano kama sisi Waislamu tunaishi katika sehemu za Europe, ni kwamba by law of the land, katika sheria zao ni kwamba takriban na wao wamekopi katika Uislamu. Utaishi hapa peacefully, au kwa Muislamu sio Muislamu, kwa Hindu, ni taifa, ni nchi ambazo predominantly Christians, au ni hata hapa tuna nchi ambazo zinaongozwa na makanisa kabisa na ni nembo kabisa katika serikali na kila kitu, lakini hawanyimi au hawazuii sio kwa Wakristo waje kuishi katika nchi hizi, takriban wanarekebisha na utapewa rai kama haki kama wao, utapewa uraia, utapewa haki kama za serikali, kama watoto kusoma, kama kufanya kazi au kwa hivyo huu ndio ni mtazamo. Kuna wengine kati yetu tunaona kwamba oh, labda wasiokuwa Waislamu wakiishi katika mujtama wa Kiislamu tunatakiwa tuwakandamize, tuwanyime hicho kitu katika Uislamu hakipo. Lakini sisi tunaishi hapa, kama tutavunja the law of the land, yani tutashindwa ku adhere ama kuweza tuseme tuweze kutimiza masharti ya sheria au matakwa ya sheria ya nchi, basi itabidi lazima tufukuzwe au tuchukuliwe hatua za kisheria. Kwa hivyo hii ni diplomacy ambayo Uislamu umeianzisha enzi na dahari, kwa maana zamani. Kwa hivyo hapa tumejifunza kwamba Uislamu ni dini ambayo dinul adala wal qist, dini ya uadilifu wa hali ya juu, kwa sababu tunaona wenzetu wanaishi katika as minority. Myanmar tumesikia watu mpaka leo Rohingya Muslims wanakuwa displaced, wanauliwa, wanakuwa tortured, butchered, watu wanauliwa kabisa, and people want to wipe out the identity. Tumeona ndugu zetu Palestine ambao waliwakaribisha the so-called Zionist walikaribishwa kwa maana wao walisema kwamba wana asili ya pale. Kwa hivyo Waislamu na wao wakasema basi hakuna shida, na wao wakaribishwa takriban kwa njama za mataifa makubwa kama tunafahamu, Mayahudi na nani hawa Waingereza, wa Marekani na wengineo. Lakini kilichofanyika ni kwamba ni ethnic cleansing. Kilichofanyika ni kwamba waliokaribishwa sasa wakawa wipe out wale wenyeji, wakawafuta kabisa, na wanaendelea na mpaka hivi sasa na takriban kama mnafahamu, njama zipo maalum za kufanya nini, za kuwafuta kabisa na kuwaondoa wale Waislamu katika maeneo yale. Je, swala la kuja, je, watu wa aina kama ile tunafaa kuamilia nao uzuri? Aljawabu la, jawabu liko clear cut, no. Watu ambao hawana uadui na Uislamu, hawana malengo ya ku uproot the Muslim lands and the Muslim homes, basi hao hawana matatizo. Kule kwetu Tanzania tunaishi nao vizuri, na baadhi ya nchi vile vile hakuna matatizo. Haya, tuendelee hapa kidogo. Sheikh anasema nadhratun khassa li ahli alkitab. Kwa hivyo zile aya zimekuja generic, zimekuja kwa ujumla kwamba Mwenyezi Mungu hawakatazi kuamilia na watu wa aina yote almukhalifin, wawe watu waumini wa dini zote, lakini hapa kuna Mwenyezi Mungu kuhusiana na the people of the book, yani nakusudia ni watu ahlul kitab, walioteremshwa vitabu, kwamba the Jews and the Christians, wao wana mtazamo maalum. Mwenyezi Mungu hapa special privilege when it comes to our relationship with them. Kwa hivyo kwanza kuna nadharia maalum ya watu the people of the book au ahlul kitab. Lazima tufahamu vizuri kwamba asiyekuwa Muislamu awe Hindu awe atheist awe anaabudu mti au anaabudu mto nini, ni tofauti na mtu anaitwa ahlul kitab au ahlul kitab, yani mtu ambaye na wanaitwa ahlul kitab kwa sababu gani? Si kwamba ni Waislamu, la, ni kwa sababu waliteremshiwa vitabu kwa mujibu wa mafunzo yao wanavyojinasibisha. Hawa wanaitwa ahlul kitab including kwa maana Manasara na Wayahudi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wanajinasibisha kwamba waliteremshiwa kitabu, na ndio maana ni halali kwa waumini sisi kuoa na vile vile kula nyama zao wakichinja. Sasa na itakuja tafsiri, itakuja maelezo zaidi kwa mbele. Kwa hivyo ahlul kitabi hawa wana special priority ambao Mwenyezi Mungu tu, sio sheria zetu, Mwenyezi Mungu ndo kataka iwe hivyo. Wa idha kana alislamu la yanha anil birr wal iqsati ila mukhalifihi min ayi dinin walau kanu wathaniyina mushrikin, na ikiwa Uislamu haujakataza watu wasiofanya wema wapinzani wao wote au kinyume na wao kutoka dini yote, hata wanaabudu wathaniyin, maanake wanaabudu mizimu, manini, washirikina, kila kitu, masanamu, kama mushriki al-arab. Kwa sababu ukizungumza wale watu ambao halatul arabi kabla al-islam, wale huwezi kuita ni manasara, kwa sababu walikuwa wale si Wakristo, wao walikuwa wanaabudu ni Lata wal Uzza, Hubal wa Manata, walikuwa wakiabudu nini yao, wameyatengeneza tu masanamu yao kwa tende, kwa mbao, kwa mawe. Kwa hivyo wale hatuwaiti Yahudi wala Nasara, walikuwepo Yahudi na Nasara, lakini qalilun, kidogo, lakini wengi wao walikuwa ni wathaniyun au mushrikun, alladhina nazalat fi sha'nihim alayatan as-salifatan. Na ndio maana hizi aya zikateremka kwa katika kipindi chao, kwa sababu wao ndio walikuwa wengi. Fa inna al-islama yanzuru nadratan khassatan li ahli al-kitabi min al-yahudi wan-nasara sawa'an akanu fi dari al-islami am kharijiha. Hii ni nadharia ambayo tutizame. Kwa hivyo Uislamu, Sheikh anasema unatizama specifically kwa jicho la huruma zaidi hawa wanaitwa ahlul kitabi, au watu walioteremshwa vitabu hawa, miongoni mwao ni Mayahudi na Wanasara, na sawaan akanu fi dari lislami am kharijiha, ikiwa wanaishi katika Muslim majority land au nje ya Muslim majority, wakiwa aidha wao wanaishi katika taifa ambalo sisi Waislamu tuko wingi au vile vile mfano huku vile vile tutakuwa tuishi nao vizuri. Si lazima kwamba tuishi nao vizuri tukiwa sisi tuko katika dola ya Kiislamu, tukiwa tuko wingi alafu wao minority. La, hata sisi tunapokuwa katika nchi ambayo sisi tunakuwa minority, wao ndo majority, Pia sheria zinatubana. Tutamalizia falquranu la yunadihim illa bi ya ahla alkitab. Anasema kwanza, heshima ya mwanzo utaikuta Qurani imewapa kwamba haiwaiti isipokuwa inawaita kwa title na pa cheo chao, inawapa jina ya ahla alkitab, enyi all the people of the book. Haiwaiti jamani nini. Of course Mwenyezi Mungu anajua kwamba hawa wanafanya shirki, waqalu ittakhadha arrahman walada, ikifika ndo Christmas ya mambo ya nini, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu kawapa nini? Qur'ani yenyewe imewapa heshima ya kuita ya ahlal kitab, all the people of the book. Why? Kwa sababu watu waliteremshwa kitabu. What happened? And then baada yake wakafanya wakapindisha yale mafunzo, wakachafua, wakatia mikono yao, wakafanya a lot of corruption and mischief. Au nyingine utakuwa kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina utul kitab, enyi ambao mliteremshwa kitabu, mlipewa kitabu. Ishiru bihadha ila annahum fil asl ahlu din samawi. Haya ndio, hili ndio tofauti yao kubwa baina ya wanaoabudu mawe, mizimu, mito na mambo mengine na hawa, kwa sababu hawa asluhum, Sheikh anasema asili yao hawa walikuwa ni ahlu din samawi. Ahlu din samawi ni hawa asili yao, kwa sababu wanajinasibisha na Taurat, Sayyidina Musa alayhi salam, na wanajinasibisha na nini na Injil walioteremshwa kwa Sayyidina Isa alayhi salam, wanaita Jesus, wanaita gospel, these are part of their corruption, lakini asili yake hawa ni ahlu din samawi. Lazima tuwape haki yao kwamba hawa asili yao ni kwamba wanajinasibisha, walikuwa wameteremshwa vitabu kutoka mbinguni. Tena as-samawi, maanake samawi maanake vitabu vya mbinguni, sio vitabu hivi ambavyo dini nyingine wamedevelop wenyewe. Fabainahum wa baina almuslimina rahimun wa qurba, baina yao na Waislamu kuna huruma na ukaribu mkubwa sana, kwa sababu Uislamu sisi sio dini mpya, ni a continuation of the previous prophets. Tatamathalu fi usul ad-din wahid, asili yetu ni concept moja, the oneness of God alladhi ba'atha Allahu bihi anbiya'ahu jami'an. Sheikh anasema na ndio msingi ambao mitume yote imetumwa kwa kufanya nini? Tauhidullah, kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Sura Shura, Mwenyezi Mungu anasema sharaa lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuha, amekufanyeni sheria, amekufaradhisheni dini Mwenyezi Mungu. Sisi tunaambiwa, Sayyidina Muhammad anaambiwa ma wassa bihi Nuhan, kama alivyohusiwa Sayyidina Nuh kwamba dini hii ndio ile kama ya Sayyidina Nuh. Walladhi awhayna ilayka wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi, Suratu Shura, kwamba ile ile kama alivyopewa nani Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Musa, Sayyidina Isa, wote an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi, kwamba watu wasibadilishe dini na sheria za Mwenyezi Mungu wala wasifarikiane wakaanza kuleta ugomvi na mizozo baina yao. Ha? Na vile vile hakuna Muislamu atakuwa Muislamu kama hajaamini hivyo vitabu vilivyopita au mitume hiyo iliyopita. Katika nyingine Mwenyezi Mungu anasema qulu amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wama utiya Musa wa Isa wama utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu anaambia qulu amanna billahi, sema tusemeni, anaambia masahaba sote tunaambiwa tuamini, muamini Mwenyezi Mungu na vitabu vyote vilivyoteremshwa kabla na sheria zote zile zilizoteremshwa kwa Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Ismail, Ishaq, Yaqub wal asbat, na sheria zilizokuja kwa Sayyidina Musa na Isa na mitume yote. La nufarriqu baina ahadin minhum, hatuwafarikishi, hatupendelee tuseme kwa tunapenda Sayyidina Muhammad wale wengine hatuwapendi, au Sayyidina Musa tu tunamkubali huyu Jesus kwa sababu wao wamemfahamu sijui mwana wa Mungu nini, hatumkubali. La, sisi Waislamu tunasema la nufarriqu baina ahadin minhum, hatuwatengi wala hatufarikishi mapenzi yetu baina wote tunawapenda. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi tunafanya nini? Kutokana na Uislamu huo ndio tunajikubalisha. Kwa hivyo Ahlul Kitab wamepewa special privilege. Wa Ahlul Kitab idha qara'u al-Quran yajiduna ath-thanaa wa idha yajiduna ath-thanaa ala kutubihim wa rusulihim wa anbiyahim. Sheikh anasema hata wenyewe the Jews and the Christians watakaposoma kitabu chetu watakuta kwamba Mwenyezi Mungu anawasifu vitabu vyao, mitume na manabii walioteremshwa kwao. Taban Mwenyezi Mungu kuna a lot of restriction katuwekea sisi tunapodeal nao. Kwa mfano, wa idha jadala almuslimuna ahla alkitabi falyajtanibu almiraa alladhi yughiru as-sudur, Sisi katika ethics ambazo tunapokuwa to deal na Jews and Christians, Wakristo na Wayahudi na Manasara, tunatakiwa tufanye nini tunapokuwa tuna debate nao? Basi tujaribu falyajtanibu almiraa, tusijaribu kuleta yani miraa ni sema manake ni kama kuleta maneno ya kejeli au maneno ya chuki ambayo yatakuja kuwafanya nini? Yatakuja kuwafanya vifua vyao vighadhibike au vikasirike. Yani huwezi ukamkuta mtu Yahudi au Mkristo ukaanza kumfanyia mzaha, ukaanza kumkejeli miraa, no, haifai Kiislamu. Unatakiwa wewe taban, wewe ufanye nini? Umlinganie, umwambie taala ila kalimatin sawain bainana wa bainakum qul ya ahla alkitab. Sema Mwenyezi Mungu anaambia enyi the people of the book, yani walinganie kwa lugha ambayo polite. Ndio hapa anasema wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan. Mwenyezi Mungu anasema don't debate, msije mkazozana nao, usije ukazungumza nao ukakuta mikafiri mijinga hii, ukawatukana, ukaanza kuchana vitabu vyao, ukachoma makanisa. Haramun mutlaq. Tutakuja kuona mbele ya watu wanaitwa ahlu dhimma, sio leo inshallah, labda kesho, watu ambao wako under our protection, tutakuja kuona nini hukumu yao. Kama Mwenyezi Mungu anasema msije mkajadiliana nao mkadebate na watu hao isipokuwa billati hiya ahsan illa alladhina dhalamu minhum, isipokuwa wale ambao ni madhalim, ambao wanafanya udhalim, ambao hawataki debate, wanataka vita, hao tena itabidi tena mdili nao vingine. Waqulu amanna billadhi unzila ilaina wa unzila ilaykum, alafu mwambie tumeamini sisi ambacho kicho mlioteremshiwa nyinyi na hichi ambacho sisi tumeteremshiwa kwa sisi, kwa maana kwamba sote tunasadikisha kwamba wao waliteremshiwa Injil. What they call the Bible now is another version of Injil which is completely different to the Injil that was sent to Sayyidina Isa alayhi salam. Hii ni mambo yao tu wametengeneza wao wenyewe. Wa ilahuna wa ilahukum wahid, tukatuambie bwana, nyinyi Mungu wetu na wenu ni mmoja, wa nahnu lahu muslimun, na sisi sote ndio tunamwamini na kwake ndio tumesarenda. Aslama yuslim, manake kusarenda, sote sisi tumesarenda. Kwa hivyo na nyinyi njooni mutunge. Ndio ile aya inasema taalau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Mwenyezi Mungu anasema tuambie sisi tutakuwa njooni into common terms kwamba sisi bwana ni wamoja, alla nushrika billahi, tusije tukamshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwenye gospel ukitizama sasa kwenye nini inazungumza alwahdani, tauhidullah, ni kumpokesha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukienda ukisoma vizuri utakuta mambo haya. Kwa hivyo tunamaliza hapo kusema ahlul kitabi nao vile vile nao wasiokuwa ahlul kitabi katika Uislamu tutakuwa tuamiliane nao vizuri kabisa. Waqad ra'ayna kayfa abaha al-islam muakala ahli al-kitab wa tanawul dhaba'ihum, vile vile katika sheria nyingine tumeona wanavyochinja kwa vichinjio vyao, sisi tunaruhusiwa kula. Kama abaha musaharatihim wa tazawuj min nisaihim, kwa vile vile tulivyoruhusiwa watu waoe maa ma fi zawaji min suknin wa mawaddatin wa rahma. Kwa katika ndoa hapa mtu anapoa ahlul kitab manake sio amuoe temporary, atakuwa naye akae naye kwa wema na kwa mapenzi na kwa huruma, ndio imeruhusiwa. Wa hadha fi ahli alkitabi amma, nasema Sheikh, hii ni kwa the people of the book. Amma an-nasara minhum khassa, ama Wakristo wanajiita Nasara, hao ndio kuna special privilege, kuna hususia sa faqad wada'ahum al-Quran mawdi'an qariban fi qulubi al-muslimin, Qurani imewapa special privilege hasa katika nyoyo zake. Namaliza hapa, Waislamu yani tunatakiwa sisi tukae nao yani very very close. Hapa Mwenyezi Mungu anamaliza katika Sura Al-Maida anasema latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu al-yahuda walladhina ashraku. Qurani imetofautisha, anasema utakuta latajidanna ashadda an-nasi adawatan, utakuta wale watu ambao wanao adui kweli kweli, lilladhina amanu, kwa waumini, alyahuda walladhina ashraku, ni mayahudi na washirikina. Tazama Qurani imetofautisha baina ya Yahudi, mshirikina na Nasara na Mkristo. These three concepts tunatakiwa tupate darsa maalum tuzielezee nani ni Yahudi, nani mshirikina na nani Mkristo. Inaonekana kwamba kuna tofauti kwa sababu Qurani hapa imetofautisha. Anasema utaona kuna uadui mkubwa kwa wale ambao waliosema kwamba sisi ni Mayahudi kwa waumini na washirikina. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan, Suratul Maida. Mwenyezi Mungu atasema lakini utakuta miongoni mwao hawa ni wana mawadda na mapenzi lilladhina amanu, kwa waumini, kwa Waislamu. Yani kuna watu wako very close na wana mapenzi kwa waumini Waislamu, alladhina qalu inna nasara, ambao hawa wanajiita sisi ni manasara. Je, kuna tofauti ya baina ya manasara hawa waliotajwa hapa na ambao tunaishi nao? That's a very broad topic. Tunahitaji Muda mrefu kufafanua hizi aya, kwa sababu hata Waislamu wenyewe sisi tuna huge misconception, including me mwenyewe I have to go through a lot of research kuweza kuyafahamu haya masail, maana kidogo yamechanganywa changanywa, watu hatuyafahamu vizuri. Dhalika biannahum, miongoni mwa hawa Wakristo sasa anasema biannahum minhum qissisina wa ruhbanan, miongoni mwao mna makasisi hawa na watawa, tunaita watawa Kiswahili, wale watu ambao wanakaa makanisani na mahekalu yao makanisani. Anasema Mwenyezi Mungu sasa, dhalika biannahum qissisin, makasisi wametajwa kwenye Qur'an Suratul Maida. Miongoni mwa hawa Wakristo ambao wako wana mawadda, wana mapenzi na waumini, miongoni mwao kuna watawa na makasisi hawa ambao wale tuseme ndio viongozi wao wa kidini. Wa annahum la yastakbirun, lakini watu hawa hawana kibri na aya za Mwenyezi Mungu. Sikiliza Mwenyezi Mungu maneno yake, anasema hawa wenye mapenzi miongoni ni nani hao? Makasisi. Ukiona kanisa ukasema kachoma moto, Mwenyezi Mungu anasema dhalika bi annahum, sio wote, bi anna minhum, miongoni mwao, sio wote, qissisina wa ruhbanan, kuna makasisi na watawa, annahum la yastakbirun, hawafanyi kibri katika aya za Mungu. Wa idha sami'u, Qur'an inaendelea, wa idha sami'u ma unzila ila rasuli, na wanaposikia kile ambacho kimeteremshwa kwa mtume. Nini? Ni Qur'ani, yani unaposoma Qur'ani wakafasiriwa, waumini wa kweli hasa wale waliozama katika dini ya Kristo, tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i, Mwenyezi Mungu anasema utakuta, utaona macho yao yanabubujikwa na machozi. Mwenyezi Mungu anasema, sio maneno, mimma arafu min alhaq, kwa haya ambayo mnawaambia ni kwamba yale ambayo watakuwa wanayajua wameona katika haki ya vitabu vyao. Kwa hivyo hapa jamani, tutakuwa tukae na watu vizuri sana. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba mkiwalingania saha tena, hususan wale makasisi wale wakubwa, sasa tuende, kwa sababu wale wanaijua haki, labda saa nyingine sisi tunakuwa hatuko karibu nao. Yakuluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin, basi miongoni mwao husema ya Rabbi, tumeamini tumekuamini, basi tuandike sisi miongoni mwa mashahidi. Tumalizie hapa kwa leo inshallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa shukran. Tumalizie kwa dua inshallah.